Matayarisho ya midahalo ya wagombeaji wa wawakilishi wodi Imara Daima na Umoja hapa jijini Nairobi yameng'oa nanga, huku wananchi wa wodi hizo wakitarajiwa kuwapiga msasa wagombeaji hao. Imara Daima itakuwa na mdahalo wake kesho Jumamosi, huku Umoja ikiwa na yake siku ya Jumapili. Sasa hapa studioni tuko naye Florence Nyokabi kutoka Umoja na Paul Mukunya kutoka Imara Daima ambao watakuwa wanatueleza zaidi kuhusiana na midahalo hii. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Hebu kwanza tuanze na hili suala la hili wazo la kufanya midahalo ya wagombeaji wa wawakilishi wodi lilitokana na nini?
Habari zenu watazamaji. Kwa majina naitwa Paul Mukunya kama vile mmeambiwa. Mimi ni mkaaji wa Imara Daima Estate. Nimekaa katika Imara kwa muda wa miaka 16 sasa. Niliingia Imara mwaka wa 2001. Na mambo ni mengi yamefanyika katika huo mtaa wetu, na lile jambo la kufanya wale wanaogombea kiti cha MCA kuwaleta pamoja ni tumeona hatuwajui. Wengi wetu tunasikia tu kuna MCA. Katiba iliyopita walikuwa wanaitwa councillors na hatukuwa tunawajua. In fact kuna wapiga kura wengine ukiwauliza kama walipigia MCA mwaka 2013 wanakuambia hawakupiga kura ya MCA sababu hawajui. So kwa hivyo tukakuja pamoja kama community ya Imara Daima Ward, tukaona wacha tuwalete pamoja ili wananchi wajue ni nani na nani na nani katika kiti cha MCA, sababu ile mikakati mingi inawekwa kwa ile kiti ya MP, kiti ya women rep, kiti ya governor na president. Lakini hawa wako hapa chini MCA, hao ndio watu wetu, hao ndio wanajua kilio yetu. Kwa hivyo tumeonelea kama Imara Daima tuwalete pamoja, tuwasikize.
Naam. Florence, kwa upande wenu lengo lilikuwa ni nini?
Lengo la kukuwa na huu mjadala imekuwa ni sisi tulete viongozi wetu pamoja katika ward level, tuwakalishe katika mkutano mmoja na wanaopiga kura, wananchi na wakaji wa Umoja One, ili waweze kutuambia ni nini wanaweza kutufanyia ama wauze sera zao kwetu, na kama tutapenda kwa wanaogombea ambaye tutaona kwa kweli anachosema ni ukweli, tutaweza basi kumpigia kura.
Yule ambaye ni mwakilishi wodi sasa hivi, mmeridhishwa na kazi yake ama huu mdahalo umetokana na kuwa hamjaridhishwa na jinsi alivyotenda kazi?
Lakini tunaweza sema amefanya kazi, lakini kwa kweli ukweli ni kwamba hatujaridhishwa, na ndiposa tumeona inastahili sana tuweze kukaa pamoja na wao chini, tukapate kuwajua, tukapate kuwa scan, ili tukapate kujua ni nani anayestahili kutusimamia katika ward level.
Na Paul, tumeona midahalo mingine kama ya wagombea wenza ambayo ilikuwa inafaa kuwa Jumatatu na wengi hawakujitokeza.
Yes.
Nyinyi mna imani kuwa wale ambao mmewaalika watajitokeza?
Imani tuko nayo Mashiri, sababu Mashirima, pole sana kwa hiyo.
Mashirima.
Sababu ile kitu ya kwanza tuliongea nao na simu. Tukawaambia kama unataka kukua mmoja kwa hiyo mdahalo, tupatie CV yako tuone uko committed. Na kweli CV 7 zimefika ya kuconfirm pia kuwa watakuja. Ni CV kidogo tu hatujapata. Na
Ni wa vyama gani hawa ambao wamejitokeza?
kuna vyama kadhaa, kuna Jubilee, kuna NASA, kuna Ford Kenya, kuna Maendeleo Chapchap, kuna sikumbuki wengine, na kuna independent candidates kadhaa.
Katika eneo la Umoja, Florence, wamekubali kuhusishwa katika kushiriki katika mdahalo huu ama mmekuwa na taabu kuwafikia?
Hatujakuwa na tabu kuwafikia, imekuwa rahisi kuwafikia na kuzungumza nao. Tuliwasiliana nao kutoka mwanzo tukianza kupanga, na kuna watano ambao wame confirm ya kwamba watakuja, wameahidi watakuja, na hao wengine bado wanatuambia tuwapatie wakati ili waweze kujipanga, kwa sababu ni wakati wa campaign na wako na schedule, ili waweze kujipanga, lakini tuna imani ya kwamba watahudhuria na watapendezwa.
Wao wenyewe wanaona umuhimu wa kushiriki kwenye mdahalo wenu?
Wanaona umuhimu kwa sababu si wengi ambao wanajulikana na wanataka zile kura. Kwa hivyo wanaona umuhimu na wamependelea hilo idea sana kuweza kuleta watu pamoja ili wakapate kujulikana na kuuza sera zao kwetu.
Naam, Paul,
Kweli.
Yes.
unadhani baada ya huu mdahalo kutakuwa na mabadiliko ya fikra katika vile ambavyo watu wanapiga kura mwaka huu?
Asante sana Mashirima. Hiyo ni swali muhimu kabisa, sababu vile nilikuambia tukianzia, watu wengi hapo mwaka wa 2013 hawakuvote ile pahali ya MCA. Sababu gani? Hawajui ni nani, wanaona tu mtu hawamjui. So kuna wale walivote kuweka tu jina ya mtu ili walikuwa wanafikiria vote itaharibika wakiwacha bila kuweka alama hapo. Lakini saa hii hatutaki mtu aseme wa Imara Ward aseme hajui viongozi wetu, na ndio tunasema kwa hakika hii italeta fikira zitabadilika katika wenye kura, sababu kesho wakiona tuseme nitatumia tu jina yoyote Njuguna, na wanasikianga tu Njuguna, watamuona na wajue Njuguna ndiye huyu na ametuuzia sera zake, na we have put a face to the names.
To the names.
So that is our most important thing. Let's put the face to the names, then tupate hizo sera zao. You know, those smart objectives wanatuletea.
Naam.
Yes.
Florence, mara nyingi watu wanapopiga kura kama anavyosema Paul huwa wanaangalia labda chama. Katika eneo la Umoja kutakuwa na tofauti?
Naamini kutakuwa na tofauti kwa sababu kwanza mjadala wetu is non-partisan. Tume put very clear to the audience, wakuje wakijua hivyo. Hakuna kujibrand, even to the supporters hakuna kujibrand, wakuje wakijua it's a community initiative. Kwa hivyo hawa wagombeaji ni 12 na wote wanatoka chama tofauti. Kwa hivyo hatutaki kuangalia chama sana, ndiposa tumeamua kukuwa na mjadala huu ili watu waone more to the person than the party.
Naam, Paul, mfumo wa mdahalo wa Imara Daima utakuwaje?
Yes.
Kutakuwa na mtu ambaye anauliza maswali ama wananchi wenyewe watakuwa wanasimama na kuwauliza hawa wagombeaji maswali?
Haya, sasa kwetu tuko na mpangilio, kutakuwa na coordinator. Tumealika coordinator ambaye anajiita Christian for Ethical Politics Governance and Alliance. Hao ndio watakuja kufacilitate huo mjadala. Na kama mwenzangu vile amesema kutoka Umoja, hatuegemei chama yoyote. Sisi ni community leaders na tunataka tu watu wajue their leaders, wauziwe sera za hao leaders ili wakienda kwa uchaguzi tarehe 8 they will have informed choices. Kwa hivyo tutakuwa na a facilitator, a coordinator na maswali yeye ndiye ata coordinate kutoka kwa wananchi. So the candidates watapewa hiyo nafasi ya kuongea, alafu coordination ya maswali kutoka kwa wananchi itakuwa regulated, na vile mwenzangu kutoka Umoja amesema ni hatutakuwa na tumeambia wananchi hii sio chama, ni community initiative. So hatuendi hapo na NASA, Jubilee, Chap Chap, hapana. Na tungependa kuambia wananchi wa Imara, tafadhali kesho tukue na ile uvumilivu. Kesho hatuendi kuangalia Jubilee, hatuendi kuangalia NASA. Kesho tunaenda kama wananchi wa mama moja. We are brothers and sisters.
Naam, katika eneo la Umoja tutarajie nini?
Katika eneo la Umoja tutakuwa na moderators hiyo siku, kutakuwa na MC ambao watakaribisha wageni, kutakuwa na moderators ambao watakuwa wanauliza maswali to the candidates. Alafu itakuwa two sessions 45 minutes each, alafu kutakuwa na question and answer forum ambao sasa wananchi wanaweza uliza viongozi wao na viongozi watatupa majibu. Yeah.
Na huu mdahalo wenu unaanza saa ngapi? Utakuwa wapi?
Utaanza saa 8:30 mpaka saa 12 jioni na itakuwa Deliverance Church Youth Church hapo Kangundo Road, just next to Petrol City, kwa ambao wanatoka Umoja najua wanafahamu vizuri, and it's open to the public, kila mtu amekaribishwa.
Na hii midahalo inaonekana inafungamana sana na dini. Wewe unaongea kuhusu kanisa na pia anasema kuna wale wa kanisa ambao wanajumuika. Ni kuwa mna imani kuwa watu wakijihusisha na kanisa kutakuwa na ustaarabu zaidi?
Hakika kabisa Mashirima, watu tukiingia pamoja na Mungu, Mungu akiwa mbele yetu, hata tarehe 8, tarehe 9 tutakuwa tuna amani.
Naam.
Yes, so kwa hivyo ndio unasikia coordinator wetu ni kikanisa. Na tunaamini hata kesho ile amani itakuwa imara, ndio itareplicate Tarehe 8.
Hebu tuambie kwa wale ambao hawajui, kama alivyosema Florence kutoka Umoja, huu mdahalo wa Imara utakuwa wapi, utaanza saa ngapi?
Okay, asante sana Mashirima kwa hiyo swali, ni swali muhimu. Kwa wakaaji wa Imara, ningependa kuwaambia mdahalo utakuwa katika Imara Daima Estate Playfield. Tuna uwanja wa mpira katika hapo Imara Daima Estate. Watu wakiingia tu Imara Daima kuna uwanja wa mpira, na tutaanza saa 7 mpaka saa 12. Yes.
Na tukimalizia Florence, hivi kuona wananchi wakichukua jukumu la kuwapiga msasa viongozi wao, kwako wewe linatoa taswira gani?
Yes. Naona ni muhimu sana kwa sababu kama alivyosema Paul, hatuwajui, ni wengi sana. Hatuwajui, tunasikia tu majina yao, tunaona mapicha yao katika hizo nini za campaign, lakini tunahitaji kuwajua ni kina nani, tunahitaji kujua sera zao ni zipi na nia yao kuwania hiyo kiti ya MCA, nia yao ni gani. Kwa hivyo tunaona itatusaidia sana kama wakazi wa Umoja One kuweza kujua viongozi wetu, kukaa nao chini na kuweza kujadiliana our issues na pia waweze ku come up with solutions pia.
Naam, asante sana Florence Nyokabi kutoka Umoja na Paul Mukunya kutoka Imara Daima. Asanteni sana kwa kuungana nasi. Mtazamaji, ndio Kenya mpya hii ambapo wananchi wenyewe wanachukua jukumu la kuwapiga msasa viongozi wao ili kujua nia zao haswa ni gani. Basi ukiweza kutaka kujua ama kuwajua wawakilishi wodi watarajiwa, itabidi uweze kujiunga na wenzako katika midahalo ya Imara Daima na Umoja. Sijui kama kuna mitaa mingine ambayo itajitokeza kufanya midahalo kama hiyo, tutajua baadaye. Tunapumzika kidogo, nitarejea na taarifa zaidi hivi punde.